BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Lepa Lenguka ni Masai ambayo pia anaishi upande wa Morogoro, Tanzania. Leo hii tuko Arusha, nimebahatika kuja huku Arusha kwenye tamasha kubwa la utalii ulioshiriki nchi karibuni 12 au East Africa nzima. Tuko hapo kwa ajili ya utalii. Nilibahatika pia ni miongoni mwa Wamasai waliokuja kutoka Morogoro kuja kutangaza utalii, lakini niko upande wa Lemara Eco Camp iliyoko Selous au Nyerere kwa sasa. Sisi ni Masai walioko Morogoro. Kidogo tumekuwa tofauti kidogo na Masai kutoka Arusha kwa sababu ya mazingira ya mienendo ya maisha yetu na kwa sasa. Kule Morogoro ni joto, tunavaa nguo mbili, lakini Arusha wanavaa nguo sita. Na hapo nyuma yangu naona Maasai ambao kiujumla hata mwenyewe umeipenda. Lakini pia tunakualika pia Morogoro, pia kuna aina nyingine pia ya wako sawa kimila na desturi na wanavyoongea, lakini kuna accent tumetofautiana kidogo. Lakini pia mavazi tunavaa nguo mbili tu.
Wewe unajua Zanzibar, unajua
Zanzibar nishawahi kufika mara tatu na nimependa sana Zanzibar. Zanzibar nimekuja upande, nimekuja pale Paje na mzee wangu sasa hivi kwa bahati mbaya ameshafariki, anaitwa Mzee Suna. Alinilea sana. Nilipokaa kule nimeenda kusomea lugha kule Mwendawima Jambiani. Nimeenda kuchukua lugha kule kwa sababu kule Morogoro lugha kidogo iko chini, kaenda kutafuta lugha kwa ajili ya kuingia kwenye industry ya utalii. Bila kujua lugha bado hujakuwa vizuri kwenye utalii. Maana nimekuja Zanzibar, nimependa sana Zanzibar na wanawalika sana Wazanzibari waweze kuja Arusha, Morogoro, pia kutembelea mbuga ya Nyerere ambao ilijulikana kama Selous, ambao wateja wetu sana ni nyinyi kutoka Zanzibar, lakini mnaweza kuja kulala Lemara Eco Camp ambao mimi ndio niko kule.
hizi mila za Kimasai.
Maasai ni jamii pekee ambao wanapenda sana kuwa isolated, mbali na watu kupitia mila yao na ng'ombe wanaokuwa nao. Lakini pia Masai wanakunywa madawa za asili, nasema orpulu. Tunaingia orpuli, tunaingia kule, tunakula nyama miezi mitatu bila kula chakula kingine chochote. Ndio maana unakuta Masai anakimbia kilomita 30 bila kusema na hahemi. Yaani iko strong kwa sababu ya mila yao ilikuwa mbali na watu wengi, mambo ya chips hizi na nini hawali. Lakini kwa kuwa sasa hivi wako mjini, lakini bado mila yetu tunayo, na kila mwezi wa sita kama huu tunaingia porini kula madawa, lakini tunaimba, tunaheshimiana na tunavaa tofauti kama unavyoona.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.